Tukianza tu labda kwenye swala la ushirikishwaji ni kwamba swala la ushirikishwaji kwa upande wa serikali na wananchi kwa kweli halikufanyika. Ninavyosema halikufanyika kwa sababu huu mradi ulianza juu. Yaani serikali ilianza yenyewe kupanga utaratibu bila kuwashirikisha wananchi. Mpaka sasa kwa ujumla hakuna mwananchi anayejua kwamba hali ikoje, kwa sababu serikali imekuwa na usiri mno kiasi ambacho kwa kweli wananchi wanashindwa kujua kwamba swala hili likoje. Swala hili ni la kisheria, na swala hili kwa kuwa mwanzo serikali ilikuwa na siri, bado na sisi tunajitahidi kwa kumtumia mbunge, kwa sababu yeye ndio kwenye bunge la kutunga sheria na yeye ndio anajitahidi sana kulisukuma hili wananchi angalau waelewe hatima ya jambo lenyewe. Mtu unapoambiwa kwamba unahamishwa, manake umeshakuja, tukakaa, tukazungumza, tukaelewana, tukakubaliana, tukaanza huu mpango wa kuhamishwa. Lakini sasa tunasikia tu kwamba tunahama, tunahama, tunahamaje, utaratibu ukoje? Kwa ujumla wananchi hawafahamu. Wakazi wa Kigamboni, swala hili kwa kweli limeathiri kwa asilimia kubwa. Kwa kweli hawafanyi shughuli kwanza kwa raha, hawakopesheki. Mabenki kwa kweli sasa hivi hawakopeshi watu wa mji wa Kigamboni. Kwa nini nasema kwamba hawakopesheki? Kwa sababu huu mpango ni wa muda mrefu, na tangu 2008 mpaka sasa hatujajua hatima yake itakuwa ni nini, kwa sababu kila kukicha tunaambiwa kuna kuhama, kila kukicha tunaambiwa kuna hili. Kwa kweli hatujapata kiongozi yoyote ambaye hasa waziri, kwa sababu kikao cha mwisho waziri tulichokutana naye alituambia kwamba atafanya tena mkutano mwingine wa kuja kuwaambia wananchi kwamba serikali au mfadhili au mwekezaji anayekuja kuchukua huu mji wa Kigamboni. Kwa hiyo mpaka sasa hatujapata majibu. Matokeo yake tunapata majibu tu kupitia bungeni. Bwana, mabishano kati ya mbunge na waziri, jambo ambalo kwa kweli wananchi wa Kigamboni wanakosa imani na serikali yao.